Kwa mara nyingine tena, mtazamaji wa The World News, katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, mimi ni Adam Hussein. Kifo cha Ayatollah Al-Khamenei hakijaisimamisha Iran kuendelea na mapambano. Hii ni kama desturi ya Waajemi, anapoondoka kiongozi basi mwingine husimama kwa ajili ya kuendeleza pale alipoishia mwingine. Masaa 24 yaliyopita yameipa mabadiliko ya uongozi Iran na sura mpya inaonekana sasa, lakini ni kama vile hakuna kilichopungua licha ya kwamba uso katika utawala wa Iran umebadilika. Mashambulizi yaliyomuondoa Ayatollah Al-Khamenei yametengeneza simanzi katika taifa la Kiajemi, lakini taifa hilo ni kama vile linaonekana hakuna chochote kilichotokea. Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba Marekani ilitamani kuiona Iran ikinyosha mikono, ishara ya kushindwa, na kwamba sasa imepiga magoti. Lakini Ayatollah Al-Khamenei hata wakati wa uhai wake alisema Iran kamwe haitopiga magoti dhidi ya nchi yoyote yenye kufanya dhulma, na hata yeyote atakayeuawa mwingine atasimama kwa ajili ya kuendeleza mapambano. Hii ni falsafa aliyoiacha Ayatollah Al-Khamenei ambayo bado inatumika hata wakati huu baada ya kifo cha kiongozi muadham wa serikali ya mapinduzi ya Iran. Baada tu ya kifo chake, mamlaka nchini humo zilitengeneza namna ya kuwa na uongozi mpya. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian ametangaza baraza jipya la uongozi ambalo limeanza kazi rasmi kufuatia kuuawa kwa kiongozi mkuu Ayatollah Al-Khamenei katika mashambulizi ya Marekani na Israel. Katika ujumbe uliorekodiwa na kurusha kwenye televisheni ya taifa, Rais Masoud Pezeshkian amesema baraza hilo linajumuisha mkuu wa mahakama Gholam Hussein Mohseni Ejei pamoja na mwanazuoni wa kidini Ayatollah Ali Reza Araf, na litaongoza nchi hadi kiongozi mpya atakapochaguliwa. Wakati huo huo, mashambulizi yanaendelea. Iran inaendeleza mashambulizi huko nchini Israel na kwingineko katika maeneo yenye kambi za kijeshi za Marekani. Hata hivyo, licha ya kushambuliwa, lakini bado inatumia rasilimali zilizopo ikiwa ni pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga kuzuia makombora. Licha ya kwamba kuna taarifa ya vifo vya wanafunzi na baadhi ya raia, lakini bado Iran imesimama imara kushikilia kile ambacho Al-Khamenei amekuwa akikifanya. Hata hivyo, maeneo mengi yameendelea kushambuliwa na Iran. Iran imetangaza kwamba lazima iendelee na mapambano huku ikifanya mashambulizi mengi zaidi katika maeneo mbalimbali katika eneo la Mashariki ya Kati. Karibia nchi zote zenye ngome za kijeshi za Marekani zimeshambuliwa. Serikali ya Iran imetangaza siku 40 za maombolezo ya kitaifa, siku 40 za mapambano, siku 40 za jasho na damu za ulipaji wa kisasi ambao unaendelea hadi wakati huu, na ni katika eneo zima la Mashariki ya Kati. Licha ya kwamba Ayatollah alikuwa mtu wa zama tofauti aliyefafanuliwa na makabiliano ya muda mrefu ambayo Teheran mara kwa mara iliyaweka kama upinzani dhidi ya upanuzi wa Magharibi, juhudi zake za mapambano zilifanya Iran kusimama, na mikakati yake aliyoiwekea Iran sasa ndiyo ambayo wachambuzi wa mambo wanasema inafuatwa na wafuasi wake. Kwa wafuasi wake ilijumuisha wazo la uhuru na ustaarabu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran pamoja na imani kwamba Iran na Mashariki ya Kati kwa upana zaidi lazima ihifadhi haki ya kuzungumza kwa sauti yake, hata wakati sauti hiyo inakera miji mikuu ya Magharibi na migongano na ufafanuzi wao wanaopendelea wa kile kinachokubalika. Katika mtazamo huu wa ulimwengu, uhuru sio kauli mbiu, ni ngao dhidi ya kunyonya, kukataa kuwa ukumbi wa michezo katika hadithi ya ulimwengu wa mtu mwingine. Baada ya kuthibitisha kuwa kiongozi mkuu Al-Khamenei amefariki, moja kati ya jambo kubwa ambalo wamelifanya ni kutafuta mbadala wa kiongozi huyo na viongozi wengine wa kijeshi waliouawa. Moja kati ya wachambuzi wanasema lau lingekuwa ni taifa lingine, kama ambavyo rais wa Marekani alikuwa akitaka kwamba Iran inyoshe mikono juu na kusema sasa basi imekubaliana na kile Marekani inachotaka. Mauaji ya makamanda zaidi ya 40 lakini pia na kiongozi mkuu wa nchi yangeweza kuifanya Iran kutetereka, lakini Iran ni kama vile Ayatollah Al-Khamenei yu hai na anaendelea na mapambano dhidi ya wa Magharibi, hasa Marekani na Israel ambao wameamua kuingia vitani dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.